Bungeni Leo.
Pwani yote ya Kenya ni wazungumzaji wazuri wa Kiswahili sanifu na fasaha. Kongo, Goma, Lubumbashi, Bujumbura, Uarabuni na Kigali una wazungumzaji kabisa wa asili wa Kiswahili, ikiwa ni pamoja na Kongo. Sasa ili tuendelee sisi kubaki kuwa kinara wa Kiswahili, tushughulikie vihatarishi vitatu ambavyo vimeanza kujitokeza na visipofanyiwa kazi tutaporomoka katika umaarufu na kinara wa Kiswahili. Na tayari nchi jirani wameanza kutumia mambo hayo kusema kwamba Tanzania sasa hawazungumzi Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Kwa hiyo msipeleke wanafunzi wenu wanaofanya mazoezi ya kujifunza Kiswahili cha kusema, cha kuwasoma na kuandika Tanzania, kwa sababu wao wameanza kukiharibu. Kihatarishi cha kwanza ni kubananga Kiswahili. Hii ni pamoja na sisi wabunge. Imezuka hulka, sijui imetoka wapi, ya kudondosha ha. Huyu amekuwa huyu, huyo amekuwa huyo, haya imekuwa aya. Kwa miaka mingi tatizo hili lilikuwa ni ya kona ya magharibi, kaskazini magharibi ya Tanzania, lakini limehama kaskazini magharibi ya Tanzania, limetamalaki nchi nzima, na sasa linatumiwa na nchi fulani fulani kusema msipeleke watoto wenu wajifunze Kiswahili Tanzania, kwa sababu sasa hawajui hata kusema huyu, wanasema huyu, hawasemi hapo, wanasema hapo. Wizara, tumieni redio zote za kijamii kusahihisha hilo, tusilidharau hata kidogo. Redio za kijamii, TBC, ITV, Mheshimiwa Naibu Spika, zitumike kusahihisha ubanangaji wa Kiswahili. Kiashiria cha pili cha hatari, tumeanza kufubaza Kiswahili. Maneno mengi ya matumizi ya kawaida, kwa sababu ya kufikiria ngono ngono, tumeyapa maana isiyokuwa yenyewe, na matokeo yake tumeyaondoa katika matumizi ya kawaida ya Kiswahili. Badala ya matiti tunasema nyonyo. Toka lini neno matiti lilikuwa neno baya? Lakini kwa sababu sasa tumeanza kufikiri visivyofikirika, tunaanza kuondoa maneno ya kawaida ya Kiswahili, tunaanza kufubaza Kiswahili. Na hapa mimi siingilii tafsida. Tafsida ni muhimu, lakini sidhani kuita nyonyo ni tafsida, kwa sababu toka asili neno matiti katika utamaduni wetu halikuwa neno lisilokuwa zuri. Ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu wao matiti ndio sehemu yenye haiba zaidi, lakini sisi sehemu yenye haiba si matiti, ni nyingine. Hiyo inastahili tafsida. Hiyo inastahili tafsida. Na mimi sikatai kwamba lugha hubadilika na lugha huongezeka na maneno hubadilika. Hilo sikatai kabisa. Kwa mfano, wengi kabisa hatufahamu kwamba sisi kwa miaka mingi neno fisadi, na nimekuja na kamusi. Zamani neno fisadi katika kamusi ya Kiswahili sanifu maana yake ilikuwa ni mtongozaji, mharibifu, mpotevu, mwasherati, mbadhirifu, habithi. Lakini leo kwa sababu ya maendeleo ya lugha limekuja neno jipya katika fisadi, yani mfujaji wa mali. Lakini ukienda kwenye kamusi, na ndio maana sisi wengine, mimi ni mmojawapo, nilipata shida sana ya kutumia neno fisadi, kwa sababu maana ya neno fisadi katika Biblia Takatifu ni mtongozaji, msumbufu kwa wanawake wajane na vigoli. Leo lakini sasa tukubali kwamba neno hilo limepata maana mpya. Tatizo kubwa la tatu, kiashiria cha tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kudumaza Kiswahili. Na tunadumaza lugha ya Kiswahili kwa sababu kubwa mbili. Moja, uvivu. Tunadhani tunakifahamu sana Kiswahili, kwa hiyo tumekuwa wavivu wa kutajirisha na kutumia msamiati ambao ni tajiri sana wa Kiswahili. Na ndio maana mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, alifanya kwa mara ya kwanza hapa tubishane kuhusu lugha. Na jambo lililonifurahisha kuliko yote nilipomuona Mheshimiwa Spika anatumia kamusi. Tumeacha matumizi ya kamusi, tuhamasishe matumizi ya kamusi. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kamusi hiyo iliyopo mezani, kamusi ya kuu ya Kiswahili ambayo sina matatizo nayo kabisa, ni kamusi nzuri, tuongeze hapo kwenye meza yako kamusi ya Kiswahili sanifu ya Tuki. Na Waswahili wana msemo, hakuna ziada mbaya isipokuwa kiboko au kifungo. Kwa hiyo tuongeze na kamusi hii. Na huku kudumaza Kiswahili, Mheshimiwa Spika, Imetufanya tuanze kutumia maneno yale yale katika kila jambo. Kwa ushauri wangu mimi kwa wizara, moja, tuhamasishe tena matumizi ya kamusi ya Kiswahili zote mbili, kamusi kuu na kamusi sanifu katika shule zetu zote za msingi na sekondari. Ukienda leo Kenya, moja ya vitabu ambavyo ni muhimu kwa mwanafunzi wa Kenya kuwa nacho ni kamusi ya Kiswahili sanifu. Na serikali kupitia wizara yao ya elimu inatoa fedha kuhakikisha kila mwanafunzi ana kamusi. Mimi naomba serikali ianze kampeni ya kusambaza kamusi katika shule zote za sekondari na kuhamasisha wanafunzi wetu kutumia kamusi, ili baada ya hapo tusitumie na kubananga maneno ya Kiswahili na matokeo yake kufubaza na kukidumaza Kiswahili.